Tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazoendelea katika kutengeneza fursa zitakazowawezesha wananchi kujipatia maendeleo kwa njia ya utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli miongoni mwa wananchi na vyama vya siasa. Umeweka wazi msimamo wako na tumeona watu wakiwa huru na kueleza maoni yao, na ni matumaini yetu kwamba iwapo watendaji wote wataielewa vema hii nia yako njema, basi nchi yetu itaendelea kuwa yenye amani na mshikamano, jambo ambalo litaimarisha umoja wa kitaifa. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuwaombea ili Mheshimiwa Rais mtimize wajibu wenu vema, lakini pia mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa, kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa. Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu.